Jambo la pili, na mimi ni mtoto wa Pastor Ayub Savula Ngatia, nimebatizwa River Jordan kule Israel penye Yesu alibatizwa. Mheshimiwa Khamala, kama huyo regional commissioner hayuko kwa katiba, mimi kiti yangu ya deputy governor iko katiba. Regional commissioner ni ghost worker. He's a ghost worker. A ghost worker abomolee Mheshimiwa Khamala nyumba kaunti Kakamega hapa. Hata sisi tutachoma hiyo nyumba ya regional commissioner. Kama uheshimu mheshimiwa atachoma hiyo nyumba. Polisi kama mko hapa munishike, siogopi chochote. Kama hiyo demonstration inaendelea, tachoma nyumba ya regional commissioner. Can't fear this thing. Hii ni utoto na ukumbavu kabisa. Huwezi choma nyumba ya mheshimiwa, si ndio hivyo? Unabomoa nyumba ya mheshimiwa ovyo ovyo. And furthermore, una ignore court order. Court orders must be respected. Wewe ghost worker, regional commissioner, a ghost worker useless. Respect court order. Baba, hawa wananchi watasimama na wewe kwa hiyo bipartisan talks. Vile matokeo imetoka na tumesema watu wa Kenya kwisha, wapende wasipende, tutapeleka hiyo bipartisan talk kwa referendum. Hakuna kwenda kwa wabunge hawa wachache atunamalizia huko. Change of structure of government. Mimi nimekuwa mjumbe 10 years. Lazima ipitie referendum. Ruto na timu yako mupende msipende, referendum itatendeka. Si ndio hivyo? Wapende wasipende. Mwisho kabisa nikimalizia, baba, nafurahi mabomu imeanza kulipuka. Bomu ya kwanza imelipuka Bomet. Waziri wa mafuta Chirchir kwa Wakalenjin alienda kuongelesha mbele ya president akafukuzwa. Bomu ya pili imelipukia kule Baringo. Waziri Kipchumba Murkomen, waziri wa mabarabara, alienda kuongelesha Watugen Wakalenjin, wakamwambia gharama ya maisha iko juu, wewe toka hapa. Huku Western baba, hiyo watu wa Kenya kwisha, wasiposhukisha mafuta from 16% to 8%, tutafanya yafuatayo. Tutafunga Western, hawatatembea Western. Tutafunga Western. Sisi ni wanaume. Mwisho, kama hatafanya hivyo, mimi naomba kila mtu ile siku yenye Raila atakuwa ametangaza maandamano, kila mtu utoe nguo. Kama uko karibu na Sugoi unapeleka kwa Ruto. Kama uko karibu na State House upeleke State House. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, wapi jeshi ya